Highlight. Unatupita utuoni my darling, au ndo vipi?
Kwa salamu inaliwa jamani.
Hata kama iliwi. Wewe ukipita tu ukisema hi guys, kwani kuna nini? Eh? Au ndo unajikuta msomi sana, genius sana Pascal.
Habari zenu jamani.
Au bado una kinyongo?
Wala ishaisha bwana.
Sasa kama ameisha unatupitaje hapa kiboya boya my darling?
Bwana, niambie ulichoniitia bwana. Mimi hapa kuna issue zangu hapa nafuatilia hapa.
Kola. Umeona chombo ya Jay? Shoga, hiyo ndo chombo ya Jay unayofukuzia. Umeona kazi? Tutampata Jay kwa design hii kweli?
Kwa kipi sasa?
Highlights, mrembo wa Jay.
Kwa ndo mmeniita mnichambe au sijaelewa hata mlichoniitia hapa.
Karibu kubembea.
He, uko hapa kumbe?
Niko hapa ndugu yangu, nimekaa tu hapa.
Mambo.
Poa.
Uko vizuri? Uko poa kabisa.
Niko
He, mdogo wangu. Yaani nikipita huku nikipita chocho hii nasikia shoga yangu kuna mambo nayasikia chini chini. Yaani nataka uniambie ukweli, usinifiche chochote. Niambie ukweli. Hivi kweli una mimba?
Yaani, na mimba dada.
Wewe. He, ni ya nani hiyo mimba?
Ana mimba.
He.
Ehe.
Kumekucha mbea dunia. He.
Haya.
Hao kumetokea wapi?
Ah? Nimetokea katika ofisi za mwalimu sanga kupita hivi nikasikia mazungumzo kwamba Kiuti ana mimba. Sasa hiyo mimba
Wewe inakuhusu nini?
Yaani nimepoteza muda wangu, nimesimama kwa kusikiliza upumbavu wenu.
Karibu kubembea. Kwa kweli umepoteza muda.
Ila sasa
Ehe.
niwacheke. Yaani nyie ndio mmepoteza muda kwa sababu mnamsumbua mtu ambaye hawataki na hawapendi.
Sasa wangapi? Mbona tujumuisha wote tunampenda Jay au ndo vipi?
Kwa sababu hata wewe mwenyewe ni moja, yaani na wewe mwenyewe ni mmoja wapo katika wajinga. Maana huyu mjinga na wewe mwenyewe ni mjinga.
Wewe sikiza nikwambie, wanaume wanabadilikaga dakika 0 tu. Kwa usitape kwa Jay, umesikia? Yaani Jay muda wowote na saa yoyote akiamua kuchange ana change. Yaani usitegemee eti oh Jay mimi wangu wa maisha, wangu wa milele, my darling una China. Sijui unanisikia?
Nakusikia wewe na shoga yako ndio mtachina babu. Hapa je ndio kafika? Tena kafika na katua. Upo mama? Upo eh?
Bado hujasema.
Ndio nishasema.
Na
Hakuna
Hapa ndo kafika.
utasema.
mwanaume peke yako.
Na nishasema hivyo ndo kafika, mnajipotezea muda. Tena kwanza yani najuta kwa nini nimesimama kusikiliza ushenzi wenu.
Ovyo mataka.
Wapi highlight?
Ovyo nyie mnapoteza muda kazi tu
Hebu nenda bwana we.
Jay
kuwasumbua watoto wa watu.
Nenda.
tunampata, utake usitake.
Sijui wanaume gube, sijui nyie ni wanawake gube gube.
Nenda.
Mnashindwa kutongozwa, mnatongozwa.
Whatever you think, Jay tutampata tu.
Mmechina baba.
Sio shida zetu na hatujachina, ndio kwanza tumekamuliwa ndimu.
Eti sio shida zenu, ni shida zenu baba.
Hebu kwenda bwana usitupigie kelele hapa.
Kazi tu kuwasumbua watu, tokeni.
Nenda bwana we.
Hilo umepauka. Bala. Hatari na nusu na robo mwaka huu. Skola jiandae, vita ndo hiyo tunaianza.
Hainisumbui.
Oya, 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 oya. Hebu nisimamishe kwanza. Yule kivuruga lecture hajafika kweli? Eh? Shogangu, hebu twende kwanza tukaangalie, maana tumekaa kiboya boya tu hapa.
Wewe unaniambiaje? Inanusu nini kuhusu nini? Akati wewe ana mimba mdogo wako, sijui nani yako ana mimba.
Wewe umevurugwa kweli, nani ana mimba hapa?
Ah, unajikataa wakati nimesikia kila kitu na ushahidi wote upo kwenye simu yangu.
Yaani una matatizo wewe.
Hey.
Na nimerekodi, nisikize vizuri. Sina matatizo na nimerekodi vizuri tu. Kwa hiyo sasa tutakapokaa baadaye wanachuo wote itamwagika kama hamna posho.
Hivi umbea utaacha lini wewe?
Alafu yakishamwagika unapata faida gani?
Ah. Sasa Mimi nawaacha, endeleeni na stori zenu.
Ngoja nikwambie kitu, umbea hautakusaidia chochote. Umekuja chuo kusoma, hujaja kuleta umbea. Unavyosambaza sambaza umbea, ipo siku babu utaumbuka.
Ndo kazi yangu.
Yaani wewe bado kudisco tu nakwambia.
Si ulipoje? Na hata disco masomo yote. Manake umbea ndo kauzidisha jione.
Ewe, hebu niache dada wewe vipi?
Hey.
Mwili mkubwa, hebu achana na mimi.
Si upoje?
Huyo.
Wewe hilo. Nikwambie kitu mdogo wangu, achana na yule chizi tu. Wewe mjui yule?
Hivi unamjua Brian wewe? Atayasambaza chuo chote.
Nakwambiaje, wewe usiwe na wasiwasi. Wakikuuliza waambie sina kitu chochote. Kwanza hivi ulivyo hamna mtu mmoja hapa chuo anayejua. Ngoja nikwambie, wewe kitumbo chako kidogo. Kwa hiyo hamna mtu yoyote atakayejua. Wakija kubumbuluka lishakuwa kubwa, ushaenda kujifungua kwenu. Kwani nani anakusumbua kichwa? Mdogo wangu, hapa pashakuwa mtihani hapa. Maana yule kashatukuta mbea wa dunia, watakuja watu kibao wataenda kuambia yule chizi, tuondoke.
Yaani ndio kilichobakia.
Yaani jamani ni mbea yule.
I wanna talk with you. Nina jambo moja nataka kukwambia. Simple tu kama utanielewa. Naomba, nimekuja kwa kukuomba sasa hivi. Ukae mbali na mahusiano ya Scholar na Jay. I think you understand.
Unasemaje wewe?
I think umenisikia ila ni kiburi.
Okay. Wewe unasema hivyo ni kama nani?
Usitaki kujua ni kama nani. Kikubwa ushasikia.
Unanichanganya. Hivi leo umepiga mswaki asubuhi kweli? My dear.
Hizo sio shida zako na wala sio point yako.
Anyway. Nilikuwa na safari zangu naenda. Naona umenisimamisha alafu leo niko off mode. Sina muda wa kuongea na watu ambao hawatembei na fashion. Do you get my point? Kama unamtaka huyu mwanaume, mpambanie. Sijui unanielewa? Sijakufuata kukupambania kuhusu mwanaume wako cause sina time. Time yangu mimi ni kudate na wanaume wenye fedha zao. You get my point?
Na wewe ufupi kama kimba la mwisho unataka kudate na wanaume wenye pesa zao.
My dear, kama unahisi ni rahisi na wewe kafanya.
Unanichekesha sana my darling. Yaani upo kama nukta. Mimi nataka kudate na wanaume wenye fedha zao. My darling, utachelewa. Nimekuja tu kukuonya. Yaani simple simple simple. Sasa ukirudia au ukiendelea kuyachokonoa, my darling, nitakukanyaga kama ngamia anavyokanyaga majani.
Do you date with that boy?
Wow. Yes. Sina mambo mengi, ni hayo tu my darling. Sawa? Wakati mwingine sitakuja na suruali.
Aisha na Love, naomba mniambie hapa mko mnajadili kitu gani?
Ewe kihelehele, mjibu.
Naomba mniambie hapa mko mnajadili kitu gani? Nimewasikia tangia mbali kule mko mnajibizana, mnagombana, mnagombana. Ni kitu gani au agenda gani mko mnajadili hapa? Eh? Naomba mniambie kuna kitu gani ambacho mnajadili hapa?
Teacher,
Naomba mniambie kuna issue gani ambayo mko mnajadili hapa?
mjibu, si unaulizwa?
Kwani wewe mwanafunzi unashindwa kumjibu?
Asa hii sikiliza, hii inaonyesha ni utovu wa nidhamu. Sasa naomba mnifuate wapi? Ofisini kwangu. Tuelewana eh? Potea, naomba mnifuate ofisini kule, tukutane ofisini, sawa?